Kufikia saa 6 mchana leo idadi ya vifo imefikia 80. Vifo hivyo 80 vinagawanyika kama ifuatavyo: watu wazima ni 48, wanaume 19 na wanawake 29, watoto 32, wa kiume 13 na watoto wa kike 17. Mwili mmoja ambao tuliripoti juzi na jana kwamba ulikuwa hujatambuliwa wa mtoto wa kiume sasa umetambuliwa. Lakini mwili mmoja ulipatikana leo asubuhi wa mtu mzima mwanamke bado hujatambuliwa mpaka ndugu zake watakapokuwa wametafutwa. Kwa hiyo kati ya miili 80 iliyopatikana ni miili 79 ambayo imeshatambuliwa. Taarifa ya majeruhi, kwanza niseme siku ya kwanza tuliripoti majeruhi 117. Sasa hivi wamefika jumla ya majeruhi 133 kama rekodi za majeruhi waliopatikana baada ya maafa. Lakini kati yao wengine mmoja alipoteza maisha, wengine wameshatibiwa na kurejea nyumbani. Na sababu ya kuongezeka kutoka 117 hadi 133 ni kwa sababu wengine ambao walivyoumia labda walidhani wameumia kidogo, lakini baada ya siku chache wamejikuta wanapata matatizo, wameripoti katika hospitali zetu, na ndio maana idadi imeongezeka. Na waliopo hospitali ni kama ifuatavyo. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko Babati, wako 18. Hospitali ya wilaya ya Hanang inaitwa Tumaini wako 26, na kituo cha afya Gendabi wako 7. Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wote waathirika hawa ambao wanapatiwa matibabu wanapewa matibabu ya bure, na hali kadhalika familia zinasaidiwa kuwazika marehemu wao, ikimaanisha kwamba serikali inagharamia mazishi yote. Kambi za waathirika. Nilitangaza siku hiyo tuna kambi tatu, bado kambi hizo ni tatu katika shule tatu. Katika shule ya sekondari ya Katesh wako 244, shule ya msingi Gendabi 168, shule ya msingi Ganana wako 28. Jumla tuna watu 440. Kwa kadri muda unavyoendelea tunatarajia idadi hii itapungua kwa sababu wataalamu wetu wa ushauri nasaha wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na pia wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanafanya jitihada za kuwaunganisha watu hawa pamoja na ndugu na jamaa zao. Wapo ambao wanatambua ndugu na jamaa zao ila wamepoteana nao, kwa hiyo tunatarajia idadi hii itaendelea kupungua. Serikali haina nia ya kuendelea kuziweka kambi hizi kwa muda mrefu, kwa hiyo zinafanyika jitihada ili katika siku chache zijazo kambi hizi tuzifunge. Kama unavyofahamu, mwezi Januari shule zinafunguliwa, tutapenda kambi hizi zifungwe mapema na kuziacha shule zikiwa tayari kupokea wanafunzi.